Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linamshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Chimaguli Majiangui Samamba. Ana miaka 54, huyu ni mkulima na ni mkazi wa Ugede Songambele, kwa tuhuma za kumuua mke wake kwa sababu ya kuchelewa kurudi nyumbani. Ni kwamba mnamo tarehe 8 mwezi Oktoba 2025 ilikuwa majira ya saa 12 za jioni katika kitongoji cha Ugede, kata ya Salawe, tarafa ya Nindo, wilaya na mkoa wa Shinyanga. Mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Moshi Paulo John mwenye miaka 47, mkulima na mkazi wa Ugede Songambele, huyu ni mwanamke, aligundulika kuuawa na mwili wake kufukiwa kwenye shimo lililopo jirani na nyumbani kwake, ambapo Oktoba 1, 2025 majira ya saa 4 za usiku marehemu Moshi Paul John akiwa nyumbani kwake aligombana na mume wake aitwaye ambaye ni mtuhumiwa nilikwisha kumtaja Chimaguli Majiangui Samamba, mkulima na mkazi wa Ugede. Waligombana na ugomvi wao ulitokana na kuchelewa kurudi nyumbani kwa marehemu, kwani usiku huo alirudi nyumbani toka matembezini na kumkuta mumewe nyumbani. Hapo ulitokea ugomvi baina yao uliosababisha mume huyo wa marehemu kumshambulia marehemu kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake hadi mke wake kuishiwa nguvu na alifariki dunia. Baada ya mtuhumiwa kubaini kuwa mkewe amefariki dunia, aliuchukua mwili wa marehemu na kwenda kuutupa nje pembeni mwa nyumba yao kwenye shimo lililokuwa likichimbwa kwa matumizi ya choo, na aliweza kuufukia mwili huo kwa udongo. Kwa kipindi cha tangu Oktoba 2, 2025 asubuhi, majirani walianza kupata wasiwasi baada ya kutokumuona marehemu kama walivyozoea, na pia ikiwa ni kutokana na tabia ya mume wa marehemu kuwa na mazoea ya kumpiga mara kwa mara, walianza kufuatilia. Na kwa mashaka hayo, Oktoba 7, 2025 taarifa zilifikishwa kwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye alifika nyumbani kwa mtuhumiwa na kumhoji, lakini mtuhumiwa alikana kuhusika na uhalifu wowote dhidi ya mkewe. Ndipo Oktoba 8, 2025 majira ya saa 11 za asubuhi mwenyekiti alitoa taarifa kituo kidogo cha polisi Salawe, na baada ya kupokelewa kwa haraka zaidi polisi walifika nyumbani kwa mtuhumiwa na kumkamata, na baada ya mahojiano ya awali mtuhumiwa alikiri kumuua mkewe na kumfukia kwenye shimo la choo lililopo nyumbani kwake. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa sahihi na za haraka pindi wanapobaini matukio ya uhalifu na wahalifu ili kuendelea kuweka mkoa wetu wa Shinyanga na taifa letu katika hali ya amani na usalama. Lakini sambamba na hilo, wito wangu kwa jamii kwamba lililotokea ni ukatili uliokithiri, ukatili ambapo mtu anamuua mwenza wake kwa sababu amechelewa kurudi nyumbani, anapitiliza mpaka anapoteza maisha yake. Na jeshi la polisi tunasema hatutafumbia macho vitendo hivi vya ukatili dhidi ya wanawake, watoto, dhidi ya mwanadamu yule yoyote, kwamba hatua za kisheria tutazichukua kwa kuwakamata wahalifu wote wa aina hiyo na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.